Ilipotokea mtawala ni wa Kiislamu, jambo la kwanza lililo wazi ambalo wote tunakubaliana, wao waliingiza na watoto wao watoto wao walipata ulaji mkubwa, ukiwemo ubunge, uwaziri na hata wengine kuonekana wamerithi nafasi za wazazi wao za cheo cha juu kabisa cha urais. Lakini utawala wa Wakristo wanaoitwa Wakristo, kuanzia Nyerere hakuwapa nafasi yoyote watoto wake ya juu. Sifuatia vizuri, lakini sidhani kama kuna watoto wa Nyerere walipewa hata ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya au vitengo fulani vya juu kabisa katika nchi. Unakuja Mkapa, nadhani mengine sitaki niingie sana ndani, lakini unakuja Magufuli, unaona alikuwa na watoto lakini hawakupewa nafasi zozote za juu katika nchi. Swali, dini ya Kikristo ni ya wajinga au ni ya haki? Na dini ya Kiislamu ni ya wenye akili au ni ya adili au ni ya haki? Je, kwa hali ilivyo ya utekaji, utesaji, mauaji na hali halisi kwa ujumla ilivyo Tanzania na hasa upande wa Tanganyika, swali au maswali kadhaa hapa nitakwenda kujiuliza, utayajibu na wewe sawa na mtazamo wako ulivyo. Swali namba moja ni dini ya Uislamu ni dini ya haki au ni dini ya adili? Ni dini ya akili au ni dini ya adili? Utanielewa vizuri. Lakini mbili, dini ya Ukristo ni dini ya ujinga au ni dini ya akili au nayo ni dini ya adili? Swali hilo wakati najiuliza, nije kwenye kitu kingine ambacho ni ukweli ambao naamini huwa hauulizwi, haujadiliwi sana, lakini wengi najua munao moyoni. Hebu tuweke mfano huu tuone haya niliyouliza mwanzo kwamba Uislamu ni dini ya adili au ni dini ya haki, na mbele tutakuja kuuliza maswali mengine ambayo bila shaka unaweza ukayajibu kwa mtazamo ulionao. Ukweli mwingine mgumu kidogo ni kwamba kwa nini watawala wote wa Kiislamu, watawala wakuu, yani rais, ilipotokea mtawala ni wa Kiislamu, jambo la kwanza lililo wazi ambalo wote tunakubaliana, wao waliingiza na watoto wao watoto wao walipata ulaji mkubwa ukiwemo ubunge, uwaziri na hata wengine kuonekana wamerithi nafasi za wazazi wao za cheo cha juu kabisa cha urais. Lakini utawala wa Wakristo wanaoitwa Wakristo, kuanzia Nyerere hakuwapa nafasi yoyote watoto wake ya juu. Sijafuatia vizuri, lakini sidhani kama kuna watoto wa Nyerere walipewa hata ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya au vitengo fulani vya juu kabisa katika nchi. Unakuja Mkapa, nadhani haya mengine sitaki niingie sana ndani, lakini unakuja Magufuli, unaona alikuwa na watoto lakini hawakupewa nafasi zozote za juu katika nchi. Swali, dini ya Kikristo ni ya wajinga au ni ya haki? Na dini ya Kiislamu ni ya wenye akili au ni ya adili au ni ya haki? Najua nina hoji vitu ambavyo ni vigumu sana kuona mtu ana vihoji na akijua atasikika kwamba ana vihoji. Jambo la tatu, swali la tatu, Sehemu kubwa ya comment zenye majina au matamshi ambayo tumeyazoea kama ni ya Kiislamu, na asilimia kubwa ya Waislamu wengi, najua hapa nimesema wengi, wapo Waislamu wachache sana ambao mauaji makuu yaliyofanyika Tanganyika kabla ya Oktoba 29 na baada ya Oktoba 29, comment zenye majina yanayoonekana ni ya Kiislamu au zenye matamshi ambayo yamezoeleka, hivyo ndivyo wanavyozungumza Waislamu, zinaona kitu hicho ni cha kawaida, yani inaweza ikawa ni tatizo, lakini la kawaida sana, yani la kawaida sana, maisha yaendelee. Na comment za wanaoitwa Wakristo zinaonekana nazo ni kama zinakubaliana kwamba Bwana alitoa, Bwana ametwaa, maisha yataendelea. Swali bado liko pale pale. Hali ikiwa ina ukweli kamili wa haya yote, nauliza hapa, linageuka kidogo. Dini ya Kiislamu ni dini ya makatili, watu wenye roho mbaya? Ni dini ya dini? Ni dini au ni dini ya haki au ni dini ya akili? Na dini ya Kikristo ni dini ya wajinga au ni dini ya haki au ni dini ya wenye akili? Tutazame, niweke klipu hii ambayo nishawahi kuiweka nikapitia comment, niona comment nyingi nazungumza, huyo alikuwa ni shehe wa Kenya aliuawa, lakini kimsingi hii klipu ukiangalia, ziko comment nyingi zilitoka wazi tu kabisa